Ya Kilombero. Ndiyo, tumetoka Kilombero vizuri kabisa, kukuwa hamna shida yoyote tu tukaja vizuri, tumefika hapo sasa. Tumefika kwa pale hivi sasa, naambia dereva punguza mwendo, ile fuso inaingilia pale. Sasa sijui dereva akufanyaje, ndo tukashangaa tu ameingia kwenye hiyo fuso. Dereva alikuwa ana mwendo, lakini alipofika pale alikuwa hana mwendo, lakini sijui ni breki ndo zimekatika. Sasa sijui hapa ilikuwaje mpaka akaingia kwenye fuso, hapo ndo sikujua tena. Nimeumia tu hapa kichwani, mguu unaniuma na mkono tu. Aisi ilikuwa imejaa. Sasa tulikuwa tuko wengi, maana aisi ilikuwa imejaa.
Lakini wao wamefika kwanza kuhakikisha usalama wa magari yao kwanza, alafu ndipo waje kuangalia watu. Angalieni watu kama saizi bado hawajaondoka, ndo wanatolewa. Na kama mtu akufa si angekuwa amekufa, na ajali imetokea muda mrefu, kwa nini wasingesaidia kwanza watu alafu ndo waje kusaidia hayo magari? Hayo magari yako huko barabarani yanatengenezwa, wangesaidia kwanza watu ambao wameumia na wangekufa, nao ni watu ambao na uhai wao, wanatetea uhai wao. Wao itakiwa watoe kwanza watu wapeleke hospitali au ambulance ingekuja ingewabeba, afu wao waendelee kutoa hayo magari. Lakini wao wanajali kupima ajali yao badala ya kujali watu ambao wameumia. Matrafiki nitakiwa
Sijapendekezwa kweli na ile matrafiki walilokuwa wanalifanya. Yaani badala ya kuhangaika na watu walioumia wanahangaika na ajali na haya magari yao waliokuwa wamepaki hapo. Hatujapenda. Hapana, wataondoaje jamu wakati watu wameumia? Hii jamu si iko hapo hapo. Hatujapenda, na tukiwaambia wanatuangalia kwa madharau. Na vibao nitaka kupigwa mimi.
Naitwa Mzee Ayubu Ramazani. Mimi nimekuja kushuhudia ajali imetokea baada ya gari kugongana, na mimi sasa nikawa nasema tuokoe nyanya na pamoja na wale wenye ajali waweze wasipate hasara, na kingine tuangalie maisha yao jinsi.
Wewe umeokota nyanya ngapi?
Mimi nimeokota nyanya zimeshakatika, nikashindwa kuchukua tena, nikaacha, nikaziacha.
Naitwa Teddy Kimaro. Mimi nilikuwa tu kwenye gari, ghafla nikasikia hapo mshindo wa gari. Mimi sikuelewa nini kilitokea, ila mbele yangu niliona tu kuna hiyo fuso hapo. Kwa hiyo mimi nilisikia tu gari limejipiga, yani sikuelewa ilitokeaje. Yaani kwa kweli mimi sikujua, kwa sababu nilikuwa nimetoka kazini, kwa hiyo nilikuwa nasinzia, mimi sikuelewa chochote.
Naitwa Brown Chazi. Mimi ajali nimeona jinsi ilivyotokea, kwa sababu nilikuwa natoka nyumbani naelekea kazini. Sasa hii ufuso akawa anatoka chini anapanda juu, Aisa anatoka juu anashuka chini. Kwa hiyo sasa jinsi nilivyoona Aisi na hisi breki ilifeli. Kwa hiyo breki jinsi ilivyofeli alikosa jinsi gani ya kufanyaje ya kumkataa fuso. Kwa hiyo fuso akajaa mazima, akawa anakunja anataka kuelekea upande wa kushoto. Unaona? Sasa alivyokuwa anaenda upande wa kushoto, fuso sasa alishakuja tayari alishafika kwenye kona. Kwa hiyo Aisi naye alishafika. Kwa hiyo sasa breki ilivyofeli na light asingemgonga kidogo, kwa angeingia wapi? Shimoni, mtoni, umeona? Kwa hiyo ndo akamgonga. Kwa hiyo abiria kiufupi tu wameumia sana. In short yeye. Kwa hiyo ni mwenye kosa ni fuso. Kwa hiyo watu wameumia, wamepelekwa hospitali, sasa wanaenda kutibiwa.
Majina naitwa Shabani. Yaani ni kwamba ni vile yani tulikuwa tumekaa hapa sisi kama bodaboda. Katokea huyu jomba huyu mwenye gari kubwa huyu. Anatokea huku na huyu aisi anatokea huku. Sasa huyu alitakiwa amsubiri huyu aisi atoke huku, yani amalize kwanza, maana huyu aisi alikuwa Kibati. Sasa huyu akawa anataka kuwahi kukata. Wakati anakata sasa ndo huyu jomba huku naye yuko Kibati. Sema ndo hivyo tu, Davo mwenyewe akaitolea upande wa pili kule, kagonga upande wa kushoto. Uzembe ni wa huyu jomba mwenye semi. Huyo mwenye fuso huyo.